Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote, bila shaka hujambo, nami nikualike moja kwa moja kwenye makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa kede kede za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika mimi naitwa Hassan Ahmed, nitakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Yako mengi ambayo yamejiri, lakini kwa kuanzia tuanze na taarifa inayowahusu wekundu wa Msimbazi Simba. Kikosi cha Simba kimewasili salama salmini mjini Cairo nchini Misri tayari kwa mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya wenyeji Al Ahly utakaochezwa Ijumaa hii saa 4 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Simba ambao ni vinara wa kundi A wakiwa na alama 13 wataingia uwanjani tayari wakiwa wamefuzu hatua ya robo fainali, sanjari na Ahly ambayo wanashika nafasi ya pili wakiwa na alama 8 peke yake. Fatma Abdullah Chikawe amefanya mahojiano na meneja wa timu ya Simba Patrick Rweyemamu.
Niko na meneja ambaye ukiachana tu kwamba yeye ni meneja wa Simba Sports Club Patrick Rweyemamu, lakini ana historia ndani ya Simba na amekuwepo kwa muda mrefu. Kwanza nikiondoa kivuli chako cha umeneja, unajisikiaje kuwa sehemu ya mafanikio haya makubwa ambayo nadhani kwa wana Simba hawakuwahi kufikiria, ama kama walifikiria pengine walitaraji ingechukua muda kidogo hivi?
Ni kweli ni jambo la faraja na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mpira wakati mwingine una bahati yake. Mpira una bahati yake regardless ya matokeo, regardless ya investment ambayo tumefanya, lakini unaona kuna wakati mikono ya Mwenyezi Mungu nayo imetuangukia. Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tukiwa part ya sehemu ya mafanikio haya ni jambo la kumshukuru kwa sababu unajiwekea rekodi katika maisha yako, na vile vile ni jambo la kufurahia kwa sababu hivi vitu vinatokea mara chache katika maisha yetu ya kibinadamu.
Kwa kutazama kikosi, labda mtu anasema hii ni mechi ya mwisho, haina kupoteza. Mmekuja kama mlivyokuja au kuna ambao wamebaki?
Hapana, unajua haya ni mashindano makubwa. Na mashindano makubwa lazima kule ulikotoka uendelee nako. Unajua sisi tuko kwenye mashindano. Unaweza ukajipima kwenye friendly match. Kama kwenye friendly match kuna watu wanaonyesha powerness na nguvu za katika kupambana, kwa nini sisi tusije kupambana? Ukumbuke hapa kuna msimu uliopita tulifungwa goli 5 hapa. Si ni kitu cha kihistoria. Kwa hiyo lazima na sisi tukuje kuja tuonyeshe kile tulichokuwa nacho. Lakini vile vile inatusaidia kwa sababu tusha qualify. Baada ya qualify inatusaidia kupata consistency ya sisi kwenda kupambana kwenye quarter final, kwa sababu tunakutana na timu kubwa Afrika. Kwa hiyo na kile lazima na sisi tuonyeshe ubora wetu ambao tunao kwao. Na yenyewe itatusaidia kuwa na match fitness na kuangalia kwamba tunapoenda kukutana tunaenda kukutana na level za timu hizi za Al Ahly. Kwa hiyo tumekuja kamili, tumekuja na kikosi kamili, na inshallah Mungu akijalia, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaamini mwalimu atapanga kikosi kile kile kwa kuelekea katika mchezo unaohusika.
Nam ni mwenzetu Fatma Abdullah Chikawe huyo akizungumza na meneja wa timu ya Simba Patrick Rweyemamu. Lakini kumbuka mapema leo hii mara baada ya kuwasili mjini Cairo kikosi cha Simba, balozi wa Tanzania nchini Misri Meja Jenerali Anselm Shigongo Bahati amepata nafasi ya kula chakula cha mchana na kikosi cha timu ya Simba pamoja na mambo mengine mengi ambayo wameyazungumza, lakini pia amesema serikali inatambua na kuthamini mafanikio ya Simba msimu huu.
Mchezo unaokuja muuchukulie kama kigezo ambacho kitawapa mwanga katika hatua ambao mnakwenda kuifuata sasa hivi. Simba sasa hivi ni timu kubwa, na sasa hivi hata kwenye mataifa mengine ya Kiarabu wana hofu na nyie. Niwakaribishe sana tena hapa Misri na niwatakie wote maandalizi mema kwa mchezo ambao unakuja siku ya Ijumaa. Na mwisho niwapongeze viongozi wote wa timu, ikiwa ni wa makocha na wote na Madam CEO kwa kusimamia vizuri maandalizi ya timu hii ambao sasa hivi ni icon katika Afrika sasa hivi.
Ni balozi wa Tanzania nchini Misri huyo, Jenerali Anselm Shigongo. Lakini tukiwa bado tumetia nanga nchini Misri, hapo hapo tunaungana sasa na Fatma Abdallah Chikawe kutaka kufahamu hali halisi ya mambo kwa mabingwa wa klabu ya Simba hawa Simba Sports Club. Kipi kinachoendelea pengine na taarifa zikoje kwa sasa? Fatma Abdallah Chikawe, kama unanipata moja kwa moja kutokea Misri, tunataka kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea huko kwa kikosi cha Simba.
Naam, Ahmed, nikushukuru sana. Sisi hapa Cairo tupo shwari kabisa, tumeshwarika na kwa muda huu ambapo kwa hapa ni saa 2:07, lakini kwa huko Tanzania bila shaka tutakuwa tunazungumzia saa 3. Huu ni muda ambao wachezaji wanajiandaa kuelekea mazoezini. Hii ni utasema ndo mara yao ya kwanza kufanya mazoezi katika ardhi hii ya Misri tangu walipowasili leo majira ya mapema kabisa. Mazoezi haya kwa maana yanaambatana leo, lakini pia kesho watafanya mazoezi yao ya mwisho. Kama ambavyo umekuwa ukifuatilia taarifa za awali tangu ambapo mechi hii imekuwa ikitangazwa kwamba Simba anakamilisha hatua ya makundi dhidi ya Al Ahly. Mechi pengine ingechezwa uwanja wa kimataifa wa Cairo, lakini leo kuna mabadiliko ama tunasema tumesikia mechi hii imehamishwa kutokea hapo ambapo ilipaswa kucheza na sasa itachezwa katika uwanja wa Al Salam, na uwanja huu hauko mbali sana na hapa ambapo timu hii imefikia, na kama ambavyo nimekuambia bila shaka utaanza kuwaona wachezaji wakitoka kuelekea mazoezini. Lakini kitu cha upekee kabisa, utaratibu wa vipimo vya afya kwa maana ya utaratibu wa kuwapima COVID-19, zoezi litafanyika kesho. Hili ni zoezi ambalo lipo na ni utaratibu ambao umewekwa. Kwa hivyo kabla ya watu kuruhusiwa kuingia uwanjani ni lazima vipimo hivyo vifanyike. Lakini kwa namna gani, wakati gani, yote haya yatakuja kufahamishwa na mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Barbara Gonzalez, ambaye naye pia anajiandaa. Kama utapata nafasi ya kuzungumza naye mara baada ya kufika hapa, pia pengine tutamsikia. Labda una lolote lile kwa wakati huu.
Chikawe, nataka nifahamu hali halisi ya mambo ilivyo, lakini kikubwa ni kuhusiana na hali ya hewa ya huko Misri. Wachezaji wa Simba wameweza kuadapti vipi, lakini pengine morali ya wachezaji unaionaje kuelekea katika mazoezi ya leo?
Kwanza hata ukinitazama nilivyovaa sikuwa na haja ya kuanza kuhangaika tena na makoti. Ni kama vile niko nyumbani Dar es Salaam. Hali ya hewa ya hapa haina utofauti sana. Wenyewe wanasema tumekuja kipindi kizuri ambacho hakuna baridi. Hali ya hewa ile ile ya kawaida, joto kidogo, lakini pia baridi pia kidogo. Kwa hivyo sidhani kama kuna shaka yoyote na mambo ni tulivu kweli kweli. Wachezaji tangu ambapo wamewasili wamepata nafasi ya kupumzika. Kwa hivyo sasa wanakwenda kuanza lile joto la kile ambacho kimewaleta hapa.
Chikawe, Simba imeshafuzu kuelekea hatua ya robo fainali, lakini pia na Ahli wenyewe pia wamefuzu kwenye hatua ya robo fainali. Pengine pressure na tension ya mechi hii ikoje? Pamekuwa pana mazungumzo gani hapo kwenye vijio unapokutana na watu na vikosi hasa vyenyewe pia, ukiona morali yao wanauzungumziaje mchezo huu?
Wakati tunatoka Dar es Salaam tumepitia Dubai ambako tulilala kule, lakini kipekee kidogo tumeona tukiwa tunataka kuunganisha ndege kuja hapa Cairo, baadhi ya wakazi wa Misri ambao ni mashabiki wa Zamalek hapa, wapinzani wakuu hawa wa Al Ahly, wao pia waliwafuata wachezaji wa Simba kwa wakati wao wanawatambua kwa majina. Ukisikia Miquissone anamtafuta, where is that Miquissone? Mwingine anakuambia Chama. Kwa hivyo watu wanajua Simba ni klabu ya aina gani. Kwa hivyo mechi hii ni mechi ambayo Simba haingii kinyonge, tofauti na mara mwisho ambavyo ilifika hapa. Kama unadhani kufuzu robo fainali ni kitu rahisi, tazama mechi ya mwisho ya Al Ahly ambavyo walijihakikishia tiketi hiyo kutoka kundi A, namna ambavyo wameshangilia. Lakini kwa Simba wanafuzu, wanaongoza kundi lao wakiwa na mechi moja mkononi, hivyo ni dhahiri mechi hii haiwezi kuwa nyepesi hata kidogo.
Nikushukuru sana Fatma Abdullah Chikawe kutokea hapo Misri. Bila shaka utakuwa unatupa penyenye zaidi na kutujuza kile ambacho kitakuwa kinajiri na kuchukua nafasi. Hadi wakati mwingine tena. Na turejee tena hapa Dar es Salaam Tanzania, ama nchini Tanzania, kuangalia taarifa ambazo zimeendelea kugonga vichwa mbalimbali vya habari hapa nyumbani. Kikubwa ni kwa mashabiki wa klabu ya Simba hapa Tanzania. Mashabiki wa Simba mkoani Morogoro wanaamini kabisa Simba itaichakaza Ahli nyumbani kwao na kuendeleza rekodi ya kuto kupoteza mchezo wowote katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Moja kwa moja tupate kufahamu kile ambacho kinajiri Morogoro.
Mechi ijayo kama tuna mechi ijayo kama kawaida lazima tuweke rekodi. Mwarabu lazima afe kwake. Sisi tunachohitaji ni rekodi, hakuna lingine. Sawa jamani, eh? Hiyo ni shida hiyo baba, lazima mtu afe nyumbani kwake ili tuendelee na rekodi zetu kama kawaida. Sisi ndo Simba, sisi ndo wafalme wa Afrika nzima.
Yaani Simba ni raha sana, tunaenda kuweka rekodi, yani rekodi mpya huko huko kwao. Hatutaki kuonyesha udhaifu. Yaani Simba ni timu nzuri, ni timu kubwa. Unaposhabikia Simba ni muda wote unajisikia raha.
Mashabiki wa Simba wote tuko hapa kwa ajili ya Simba Sport Club. Kwa hiyo mechi iliyobakia kwetu sisi yani sio muhimu sana. Sisi tutaenda kwa sababu matokeo lazima. Kama walikuja kwa Mkapa wenyewe walisema kwetu tumekutana na watu sembuse huko kwao. Yaani kwao huko ndo ataenda kuona diski ambayo itaenda huko inakuwaje. Sisi tuko kwa ajili ya Simba. Simba daima miaka 100. Sisi tuko kwa ajili ya Simba Sport Club. Haturudi nyuma.
Tunaenda tukiwa kama matopu wa kundi letu, na pia tunaenda kama mabingwa wa nchi. Kwa hiyo ningependa support kwanza kwa mashabiki wa nchi. Sawa, tubebane, tuwe kitu kimoja. Sababu hii nafasi anatafuta Simba sio nafasi ya Simba tu, nafasi ya nchi kwa ujumla, kwa sababu tunaenda kuhakikisha timu nne kama tulivyosikia, na kama tukifika nusu, ina maana hata ndani ya miaka miwili mitatu tutakuwa na uwezo wa kuingiza timu nne kama wenzetu walivyokuwa wanafanya wa Kongo.
Nam ni mashabiki wa Simba hao mkoani Morogoro wakiendelea kuanikiza anikiza na kutamba wakiamini kwamba timu yao itafanya vyema kweli kweli. Bila shaka sasa kule Cairo, Misri, timu ya Simba ama wachezaji wa klabu ya Simba wameanza kutoka na kuelekea mazoezini usiku huu kwenda kuona kipi ambacho wanakwenda kukifanya na watakwenda kukifanya kipi siku ya mchezo wenyewe. Hiyo ni taarifa tu ambayo nikupatia ama nikusogezee kwa ukaribu kabisa kwamba kikosi cha Simba muda huu tunavyozungumza ni kwamba wanakwenda katika mazoezi, na bila shaka pengine mambo kama yatakwenda kama yalivyokuwa yamepangwa, basi tutaweza kuona hapo Simba wakiwa wanatoka na kwenda uwanjani kwa ajili ya mazoezi. Lakini naam, hicho ni kikosi cha Simba kikiwa kinatoka hotelini kuelekea uwanjani kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi siku ya kwanza kabisa wakiwa kule Masri. Tuondoke Masri turejee hapa nchini Tanzania. Lindi nako kukoje? Mashabiki wa Simba wanazungumziaje mchezo wa Simba dhidi ya Ahli? Mwenzetu Muhammad Nyaulingo anatujuza zaidi.
Kama ilivyo ada, shabiki ni mchezaji wa 12 uwanjani. Hapa mkoani Lindi, mashabiki wa Simba Sports Club licha ya timu yao kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika, wameonyesha matumaini makubwa ya kuwafunga wapinzani wao kule nchini Misri kutokana na ushindi walioupata awali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mchezo na Al Ahly utakuwa ni mchezo mgumu, sio mchezo rahisi, kwa sababu ni mchezo wa kutafuta heshima. Simba anatafuta heshima, Al Ahly pia anatafuta heshima, hasa akiwa katika uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo itakuwa ni gemu ngumu ngumu ngumu, lakini sisi kwa jinsi Simba ilivyo, Simba ya msimu huu, lazima lazima ushindi utakuja kwetu sisi na tutapata ushindi, matokeo tutayapata na tutaendelea kuwa kujikita juu kileleni zaidi, kuwa vinara wa kundi letu.
Iko vizuri, naiamini kwamba tutapata ubingwa kwa sababu ni kikosi ni kizuri sana.
Sababu timu yangu naikubali, yaani haina pinda pinda hii. Makombe yote safari hii hapa. Simba ni fire.
Kwa hiyo ninakuhakikishia kuwa hatuiachi ligi kuu, hatuiachi klabu bingwa Afrika. Yote ni mali yetu kwa mwaka huu, na naamini dalili ya ushindi, dalili ya ubingwa inaanza kushinda. Mpaka sasa hivi hatujashindwa, hatujapoteza mechi hata moja kila ubingwa ya Afrika, na tumefungwa goli moja, kitu ambacho kinatupa hamasa kubwa ya kuona kwa timu yetu iko vizuri kwa kiasi kikubwa.
Tuna uhakika kuchukua kikombe cha Afrika kuleta Tanzania hapa. Tumechoka kuitwa vichwa vya mwendawazimu kila mwaka unapofika yani. Sasa tunachukua, tumechoka.
Mnyama Simba tayari amekwisha ondoka nchini kuwafuata Al Ahly, huku akiwa na kumbukumbu nzuri ya kuwagalagaza kwenye uwanja wa Mkapa bao 1-0. 90 dakika zitamua ni mnyama Simba ama National Al Ahly. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Lindi.
Taarifa ya Muhammad Nyaulingo inatupeleka mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya kukupa penyenye zaidi. Nam, hujambo na karibu tena. Tuelekee sasa kwenye makonde, ndonga ama masumbwi. Hapa nauzungumzia usiku wa vitasa. Kuelekea kwenye pambano kali la masumbwi kati ya bondia Mtanzania Twaha Kiduku na Tshibangu Kayembe kutoka DRC Congo litakalochezwa Ijumaa hii katika ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Maandalizi yamekamilika kwa asilimia kubwa. Promota wa pambano hilo Evarist Ernest maarufu kama Promota Mopao amesema mashabiki wa ngumi watapata burudani kubwa siku hiyo, huku bondia Tshibangu Kayembe akitamba kumchapa Twaha Kiduku kwa KO.
Ukumbi ni Ubungo Plaza, hatutarajii mtu kusimama, lakini naamini wakati mapambano yanaendelea watu hawatakaa kwenye viti vyao. Nichukue tu fursa hii washabiki wa ngumi, wapenda michezo, tukutane tarehe 9 hapo Ubungo Plaza. Kesho tuna zoezi la kupima uzito. Tiketi ziko tayari hivi ninavyozungumza na nyinyi. Tiketi itakuwa mzunguko kwa 20,000 na VIP itakuwa ni 50,000. Vituo ambavyo sasa hivi viko tayari kupokea wateja wetu kwa ajili ya kuuza tiketi, Oilcom Kagera. Ukifika pale Oilcom Kagera, ulizia Abdalla Car Service, utapata tiketi yako 20,000 au 50,000 vile ambavyo unapenda. Na VIP ya Ubungo Plaza itakuwa ni VIP ya ukweli, sio ile VIP unalipa VIP mtu wa kawaida anapata nafasi ya kupenya, hapana. Entrance ya VIP itakuwa ni ya peke yake na entrance ya ordinary itakuwa ni ya peke yake. Kwa hiyo ukiingia VIP ni VIP kweli, sio zile VIP ambazo mtu analipa 20,000 lakini anafanya ujanja ili aweze kuingia kwenye VIP. Vile tunatoa service, delivery service kwa wale ambao wanahitaji tuwapelekee tiketi walipo, lakini isizidi kilomita 20. Lakini vigezo vyake pia kilomita 20 hizo kuanzia watu 10 tuko tayari kukuletea tiketi pale ulipo kwa namba ifuatayo 0789 126818, 0789 126818. Tupigie tuambie uko wapi. Kama mmefika vigezo vya watu 10 tunaletea tiketi pale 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 mlipo.
Naza awa déjà Kiduku ye wana kimi aye conférence de presse te, déjà nabeti ye, nazwi déjà victoire emonani.
Kuanzia mpaka sasa hivi tayari anaonekana kama ana ushindi kwa sababu Kiduku hayupo, kashakimbia, anaweza kuonekana tayari kama amekimbia mapambano na hawezi.
Naza awa mpona kobunda lobi vendredi topese, lobi jeudi topese, vendredi combat.
Kesho Alhamisi ndio siku ya kupima uzito na Ijumaa ndio mapambano yenyewe.
Kiduku na obete KO, na obete pena KO, aolala na se.
Na Kiduku yani yeye atampiga Kiduku KO na atalala chini.
Sisi kama TPBRC nachoweza kusema kwa kifupi ni kwamba tumesanction hili pambano, tumetoa kibali na promoter ametimiza zaidi ya 95% ya maelekezo na yote ambayo amepewa yatekeleze, na tunatarajia yatakamilika, na maelekezo yaliyobaki sio ya kufanya fight isifanyike. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba fight itafanyika.
Na Waswahili wanasema upele ukunwe bwana. Tuondoke hapo kwenye ndonga ama masumbwi sasa turejee kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Kikosi cha timu ya Kagera Sugar kimefanya mazoezi ya mwisho uwanja wa Sokoine jijini Mbeya tayari kwa mchezo wa kesho kunako ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya wenyeji Mbeya City. Kocha mkuu wa timu hiyo Francis Baraza amesema licha ya kutambua ugumu wa Mbeya City wamejiandaa vyema kabisa kupambana na kuchukua alama tatu muhimu.
Imekuwa safari ndefu kuweza kufika hapa leo. Tumefika jana. Nasema yote ni maana ajili ya Mwenyezi Mungu. So najua umuhimu wa hii match na najua tunacheza nani Na tumetoka nyumbani tujakuja kutembea, tumekuja tukijua tunakuja kutafuta kusaka pointi tatu. So ni mechi ngumu, najua maanake wenzetu wako chini pia, wanajaribu kutoka hapo chini, sisi pia tuko chini tunajaribu kufukuza tutoke hapo pia. So vile nimesema kuwa itakuwa mechi ngumu na mechi ya kuvutia, maanake Mbeya City ni timu nzuri na nishaona mechi mbili nimecheza nao nilivyokuwa na biashara, nimecheza nao ni za good side, ni ile tu mazingira tu yanabadilika na kwenda Kagera. Sasa najua mechi itakuwa ngumu according na mimi nikiangalia. Nilivyofika tu hivi kapata taarifa hiyo ya kuwa tumempoteza rais. Ilinichukua mimi kama nasema kuwa ilikuwa ni mshtuko kwangu kwanza. Pili, nilipofika tukaandaa, maanake ilikuwa pia kufanya mazoezi ilikuwa ni ngumu, lakini nashukuru hizo siku mbili tatu tulikuwa na vijana, tulikuwa tunaiba siku moja mbili tunafanya mazoezi. Naweza sema kuwa kulingana mimi kwa kweli na vijana vile nimeona, na hiyo siku mbili tatu tumefanya mazoezi, nina imani kuwa wanaweza kunipa matokeo mazuri.
Na kwingineko ni taarifa kuhusiana na kikosi cha Dodoma Jiji FC kimeondoka kuelekea Sumbawanga mkoani Rukwa kuikabili timu ya Tanzania Prisons baada ya kucheza mchezo wa kirafiki wa kujipima ubavu dhidi ya Fountain Gate Academy na kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Taarifa zaidi na George Mbara.
Hii ni mechi ya mazoezi kwa kikosi cha Dodoma Jiji ikipigwa asubuhi ya Jumatano kabla hawajaanza safari ya kuelekea Sumbawanga kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo baada ya kipute hichi kocha Makata akaeleza alichokiona.
Fanya trial match na Fountain Gate na nadhani ni kipimo cha msingi. Nimeona kwenye attacking tumeweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini tumeweza kuzitumia mbili. Ilitakiwa tutengeneze zaidi ya nafasi nne ambazo zote ingekuwa magoli, na tutaenda kuifanyia kazi marekebisho ya dakika hizi za mwisho siku mbili tatu, na vile vile kwenye defending bado tuliweza kuwapa nafasi ya kuweza kufika mpaka kwenye box yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho ni cha hatari. Kwa hiyo pia tutaenda kukifanyia kazi, lakini yote kwa yote maandalizi ni mazuri na timu inaridhisha na iko tayari kwa ligi.
Kocha Makata akasisitiza dhamira yao ni kupata alama tatu mbele ya Tanzania Prisons na kusema malengo ni kuwa timu bora itakayobaki ligi kuu.
Tuna mambo mengi ya kujifunza kwenye ligi kuu baada ya kupanda. Kwanza tengeneza timu iliyokuwa bora ya ushindani na iweze kubaki ligi kuu. Alafu then mwakani tujue sasa tunarekebisha wapi makosa, tunafanya usajili uliokuwa bora kuweza kufanya timu angalau ya kuweza kuwa kwenye top 4. Lakini sasa hivi tunapambana ili timu iwe kwenye nafasi bora ya kutokushuka daraja ili tujipange zaidi mwakani.
Kwa upande wake kocha Fountain Gate Mohamed Muya amesema ametumia mchezo huo kuendelea kujiweka sawa kwenye michuano ya ligi daraja la kwanza.
Kwa sababu walienda nyumbani tukiwa tumewapa programs za kufanyia kazi individually, tuliamini kwamba bado wana kitu na kweli bado wana kitu, ingawa ile kupumzika kidogo, kuna baadhi ya sehemu zile ya kitimu, yani kama teamwork, unajua watu walikuwa individual, tumepata mapungufu kidogo. Performance haikuwa mbaya sana, of course tumefungwa 2-1, lakini tumepata sisi nafasi nyingi sana ambazo tungeweza kushinda hata goli nyingi, lakini umakini kidogo kwa wachezaji wetu, tulikuwa tunapata zile sehemu za kumalizia haukuwa mzuri. Kwa hiyo tunarudi tena kwenye mazoezi, tunaendelea kwenda kuwarekebisha sehemu hizo, finishing tu kwa kweli, lakini sehemu nyingine nadhani bado hatuko vibaya sana.
Mchezo huu wa kirafiki umepigwa hapa katika dimba la Jamhuri Dodoma kwa ajili ya kuviweka sawa vikosi vya timu hizi mbili, ambapo Dodoma Jiji wao wataelekea kule Sumbawanga Nelson Mandela kwenda kuvaana na Tanzania Prisons, wakati Fountain Gate wakifanya maandalizi ya kumalizia ngwe la salama ya ligi soka daraja la kwanza. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Naam, shukran sana George Mbara kutoka hapo Dodoma. Na kwa taarifa ya George Mbara ndio inatufikisha mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo. Na kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali kokote pale ulipo, Waswahili wanasema mambo yana mamboye na mwisho una mwishowe. Kwa leo tunakwamia hapa na tunaweka nukta. Kesho nayo ni siku, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Alamsik.